Naam, karibu tunaendelea na taarifa zetu kuu siku ya leo ya tarehe 7 mwezi wa 6. Kidole cha lawama kinazidi kuelekezwa hospitali ya Kihara iliyoko eneo la Kiambaa, kaunti ya Kiambu.
Hii ni baada ya watoto wa familia zaidi ya tatu kuoza sehemu za mikono na miguu walipopewa chanjo katika hospitali hiyo.
Na mwakilishi wa kike katika kaunti ya Kiambu, Gathoni Wamuchomba, ameamuru usimamizi wa hospitali hiyo kujitokeza na kueleza yaliyojiri na ni hatua gani hasa wamechukua ili kuzisaidia familia hizo.
Pia Gathoni ameisuta bodi ya kuangazia nidhamu ya madaktari KMPDB na Wizara ya Afya kwa kile amekitaja kutofuatilia haki za watoto licha ya wazazi kupiga ripoti.
To mess the hospital because the hospital is yours. Tumeshinda na kazi. Because it is very clear ngiko mwana ũyũ tũrĩ twahũrĩtwo tondũ tiga nderirwo nĩ madam ũrĩa ũtukũ rĩu niĩ nĩwamenya ndũmĩirwo.
On behalf of the hospital, we empathize with the families again. This is not a common occurrence that I can say, not in this facility. And in that regard, we also wish that the investigations into these issues are finished. That is involving this hospital, all the other facilities where these children went to. We need to get everything.
I am going to insist that the county government of Kiambu, which is the mother of Kihara Hospital, tell us what is it that they are doing to rescue the lives of these children, to pay compensation for these children, and also to make sure that they protect that no other child will come here to Kihara Hospital and come out with a disability like this one.